Siku hii ya leo ambayo tupo katika kushuhudia makabidhiano ya makatibu wakuu wawili wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, kutoka kwa katibu mkuu aliondoka kuja kwa katibu mkuu ambaye anakwenda katika sehemu nyingine. Huu ni utaratibu wa kawaida, ni utaratibu wa kawaida kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe akihisi nifanye mabadiliko, kwa hivyo anafanya mabadiliko, lakini lengo hasa ni kuongeza ufanisi katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo mimi kwanza niwapongeze wale wote ambao wamepata uteuzi hasa katika wizara yangu, na niwakaribishe katika wizara yangu hii ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein kwa kuendelea kuniamini na kunikabidhi kijiti kingine, lakini pili kwa kumteua na kumpa jukumu hili ndugu yangu hapa Dr. Mngereza kuchukua nafasi yangu hii ya hapa kuwa kama ni katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Lakini naomba nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri. Tumekuwa naye sio kipindi kirefu sana, lakini kilikuwa ni kizuri na tumefanya naye kazi. Shukuru watendaji wenzangu wote. Nimefanya kazi na nyinyi nadhani karibu miezi 17, 16 au 15 toka tulipoteuliwa, toka awamu hii ilipoingia na mpaka tarehe 30 juzi.
Nimshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutuamini mimi na mwenzangu. Nimhakikishie Mheshimiwa Waziri ushirikiano wangu wa dhati kabisa na Mheshimiwa Naibu Katibu hapa Bwana Mzee na wafanyakazi wenzangu. Niseme tu kila kitu kinaanzia wizarani, kwa maana ya huko nilikotoka nidhamu ilianzia wizarani. Kwa hiyo ni matarajio yangu vile vile hapa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, basi kila kitu tunachotarajia kionekane kwenye taasisi zetu kule kitaanzia hapa.